Habari za leo mtazamaji wangu wa kipindi cha Raising Up Friendship, karibu sana katika urafiki wetu huu wa kulea na kukuza watoto. Hii ni Raising Up Friendship. Juhudi nyingi sana zinafanywa na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunatunza na kulea watoto wetu vizuri. Lakini vipi kuhusu viongozi wetu? Wao wanafanya nini katika kuhakikisha kwamba hawa watoto wanalelewa na kukuzwa katika maadili ambayo watakuja na wenyewe kuja kuwa viongozi bora? Leo tuko na mbunge wa Lindi Vijijini. Ana mambo mengi sana ambayo anasema yeye anayafanya katika jimbo lake, hasa kwa upande wa malezi na makuzi ya watoto. Tafadhali fuatana nami. Jitihada mbalimbali zinafanywa na wadau tofauti tofauti kuhakikisha kwamba tunamlea na kumkuza mtoto ipasavyo, lakini tumesahau, hatuwezi kufanya sisi kama wadau. Hawa watoto wapo chini ya viongozi. Leo tuko hapa na mbunge wa Lindi Vijijini, yeye ana mambo mengi sana ya kuongea na sisi. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana kwenye Raising Up Friendship.
Asante, nashukuru, na kwa kweli hongereni na washukuru kwa kunikaribisha.
Asante na hongera kwanza kwa nafasi kubwa uliokuwa nayo.
Asante.
Una watu wengi nyuma yako.
Kweli.
Kwa Tanzania idadi ya watu asilimia zaidi ya 40 ni watoto. Changamoto gani uko nayo ya watoto katika jimbo lako?
Kwanza nishukuru kupata hii fursa, lakini ni kweli kama ulivyosema kwamba tuna asilimia kubwa ya Watanzania ambao ni watoto na ni tegemeo la taifa la leo na kesho. Maana ule msemo wa kusema watoto ni taifa la kesho umebadilika kidogo, tunategemea leo na kesho.
Leo na kesho.
Lakini tunazo changamoto. Kwa mfano katika jimbo langu la Mchinga, changamoto kubwa ni kwamba upatikanaji wa elimu, na hii inatokana na wazazi kukaa maeneo ya mbali na zilipo shule. Kumekuwa na tabia ambayo imejijengeka sasa hivi kwamba wakati ule wa masika, wakati wa kilimo, wazazi wanahama, wanaondoka, wanakwenda mbali, kwenda kulima mbali, wanawaacha watoto wenyewe peke yao nyumbani. Kwa hiyo unakuta wakati mwingi watoto wanakosa fursa ya kwenda shuleni kwa sababu wanajitegemea, wanalazimika kufanya, wanajiendesha wenyewe, wanalazimika kufanya kazi ambazo zilikuwa zinapaswa zifanywe na wazazi wao.
Wanajiendesha wenyewe
Kwa hiyo hii ni challenge kubwa na ndio challenge mojawapo ambayo ni kubwa kuliko zote ambazo zina katika jimbo langu.
Katika jimbo lako.
Wazazi wana mwamko wa kuwapeleka watoto shuleni, lakini inapofika wakati wa masika, thamani ya watoto kwa wazazi wao inapungua. Wanathamini sana kilimo, wanathamini sana kwenda kukaa mashambani badala ya kujali watoto. Kwa hiyo hilo ndio critical challenge ambayo ninayo.
Watoto.
Lakini changamoto ya pili nilionayo ni kwamba watoto tunapowapeleka shuleni tunahitaji wakapate elimu iliyo bora, na lakini pia tunahitaji tuwalee pia wakiwa pale shuleni. Tuna tatizo la kuwapatia chakula watoto wakiwa shuleni, na utafiti umeonyesha kwamba watoto hasa wanafunzi wanaposoma wakipata chakula hata mlo mmoja wakiwa shuleni wanafanya vizuri zaidi kuliko wale ambao hawapati chakula kabisa.
Shuleni. Ni kweli, ni kweli.
Na mimi nina mfano mzuri kwenye jimbo langu. Iko shule moja tulianzisha kama pilot study pale Mchinga, shule ya msingi Mchinga mbili. Tumefanya hivyo mara moja. Mwaka huu imeshika nafasi ya kwanza kwenye wilaya yangu, imeshika nafasi ya tano kwenye mkoa, imeonyesha improvement kubwa sana.
Kubwa
Kwa hiyo ni mfano, na mkakati wetu sasa ni kwamba mwaka huu ni shule zote za jimbo la Mchinga lazima watoto wao wanapata uji ama na ugali walau wakati ule wakiwa shuleni, ili tuokoe.
Wakati wa mchana.
Kama kuna wazazi watakuwa wamehamia mashambani, basi sisi tutakuwa tunawahudumia watoto wakiwa shuleni wakati ule wa mchana.
Wa mchana.
Yeah.
Mwitikio wa wazazi ukoje?
Nashukuru wameitikia vizuri. Katika kamati za shule tumefanya vikao na kamati za shule, nimekutana na walimu wamekubali, na takriban karibu shule zote tumeshazifikia. Tunachosubiria ni sasa ni utekelezaji mwezi wa kwanza, na ni jambo ambalo pia limepata baraka na ridhaa la baraza la madiwani la halmashauri yetu. Kwa hiyo kama kuna mwalimu au kama kuna shule ambayo itaamua kutoendana na haya mawazo ya wazazi na mawazo yetu sisi kama viongozi, nadhani itakuwa ni ukiukwaji wa maadili na pia ukiukwaji wa maagizo ambayo sisi kama viongozi tunayatoa. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii itatekelezwa na mimi sina shaka juu ya hilo.
Juu ya hilo nikupongeze sana kwa sababu si wengi wameweza kuja na mradi kama huo kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula ili waweze kusoma. Lakini kuna hili kundi la vijana ambao wao tayari wameshamaliza shule, labda wamemaliza darasa la 7, tatizo la ajira katika wilaya, jimbo lako wewe ikoje?
Tatizo la ajira ipo, lakini kwangu mimi pale nimekuwa na mawazo ambayo kidogo nijaribu kuwashauri vijana.
Sasa hivi kuna swala la kilimo, na sisi tuna bahati tuko kwenye ukanda wa korosho, na korosho sasa inafanya vizuri sana, ingawa inahitaji muda zaidi ya miaka 3 kuweza kufanya productivity. Kwa hiyo tumewashauri vijana wengi wajikite kwenye swala la kilimo korosho, kwa sababu inalipa, ina bei nzuri na watu wanapata pesa nyingi. Na kwa mwaka huu tunazalisha miche milioni 1.5 ya mikorosho na tunaigawa bure na kwa vijana.
Kwa vijana
Na mimi kama mbunge nimewaambia kama kuna kijana katika jimbo langu anatafuta eneo la kulima la kuanzisha kitalu ama shamba la mikorosho eka 5 eka 6 amekosa, aje ofisini kwangu, kwa sababu naamini katika jimbo la Mchinga tuna population ndogo kuliko maeneo tuliyo nayo. Kwa hiyo kama kuna mzazi au kama kuna mtu ana hold ardhi ya eka 100 eka 50 alafu haitumii, sisi kwa kweli tutatumia sheria zilizopo za kawaida kabisa, tutachukua ile eneo tutawakabidhi wale ambao wanataka kulitumia.
wanataka kulima.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba hakuna kijana atakosa ardhi, na nimewatangazia kabisa.
Kuna vitu ambavyo vinarudisha nyuma sana maendeleo ya mtoto wa kike: mimba za utotoni, ndoa za utotoni, na ile swala la kutoka shule, ile school dropout. Katika jimbo lako wewe ikoje?
Dropout kubwa ni kile, na dropout ni kubwa hasa kwenye maeneo ya ukanda wa pwani. Kama nilivyosema, jimbo lina ukanda wa pwani na bara. Ukanda wa pwani dropout ni kubwa, yako maeneo ambayo kwa kweli hali hairidhishi kabisa. Unaweza kukuta kwa mfano kuna kijiji chenye wakazi zaidi ya watu 4,000 5,000, lakini watoto wanaomaliza darasa la 7 unaambiwa 14 15. Haingii akilini na ni jambo ambalo linasikitisha sana, na mimi nimelichukua hili kama ni challenge kubwa sana. Kwa hiyo tunashirikiana na viongozi wenzangu kuona changamoto ni nini. Sasa haya maeneo ambayo yako ukanda wa pwani, dropout inatokea ni kwa sababu vijana wanatafuta, wana uwezo wa kupata pesa wakiwa wadogo sana. Wanafanya engagement ya shughuli za baharini, wakienda wanapata pesa. Kwa hiyo mtu akishaona anaweza kupata shilingi 10,000, shilingi 20,000, anaona sasa kwa nini niendelee na shule kama ni kupoteza muda.
Basi,
Kwa hiyo dropout imekuwa maeneo. Lakini kwa wasichana tofauti kidogo na kwangu mimi labda na maeneo mengine. Kwangu mimi wasichana dropout yao sio kubwa sana, kwa sababu tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana ili tatizo la mimba za utotoni. Lakini pia tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana swala la ndoa pia za utotoni.
Mmefanya nini?
Jambo kubwa lilofanyika ni usimamizi wa sheria. Sheria zipo kwenye nchi, sheria nzuri sana, zinawabana wazazi, zinawabana walezi, zinawabana wanafunzi, zinawabana walimu, zinaibana na jamii yenyewe. Lakini sasa unaweza kuona tatizo sehemu moja na sehemu nyingine ni namna gani mnasimamia sheria.
Sheria.
Kwa hiyo sisi tumeamua kusimamia sheria, sheria ya mtoto, lakini pia sheria zingine ambazo zinakataza watoto, watu wenye umri mdogo kuweza kuolewa ama mtu mwenye kufanya tendo la ndoa na watoto. Kwa hiyo tumezisimamia na kwa kweli watu wanaheshimu na wanaogopa. Tumetangaza, tumefanya mikutano. Unajua kinachotakiwa ni political will. Viongozi sisi tusihofie kwamba nitapoteza kula na kusimamia sheria. Tatizo lililopo kwamba viongozi wengi wa siasa wanaogopa kusimamia sheria kwa sababu unaposimamia sheria kuna watu utawakwaza, na wale wanaokwaza ni wapiga kura.
Ni wapiga kura wako wale.
Kwa hiyo hilo ndio changamoto. Sasa mtu kama mimi ambaye nimejiwekea commitment kwamba kufikia malengo ya mafanikio ya namna fulani, kuitoa jamii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, siwezi kuhofia kwamba nitapoteza kura wakati nasimamia sheria ambazo zina tija. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimeamua na sisi tumeamua kwenye Lindi Vijijini kufanya hilo.
Hali ya unyanyasaji na ukatili wa wanawake na watoto kwako ikoje?
Hali ya unyanyasaji sio kubwa, sio kubwa, na hii inatokana na fakta kama mbili tatu. Fakta ya kwanza ni kwa sababu ya imani ya kidini, kwamba wale watu Waislamu na Wakristo, watu wamebase kwenye imani za dini, sio hawashiriki sana kwenye mambo hayo ya kunyanyasa watoto, na dini zimekataza. Lakini pia jambo la pili ambalo linasaidia kwenye swala hili, kama nilivyosema kwamba tumetoa fursa ya mtu yoyote kutukaribia viongozi. Mtoto anaponyanyaswa, tuna viongozi kuanzia kule
Nyumba kumi kule.
kwenye nyumba kumi, kwenye vitongoji, kuanzia kwenye vitongoji kwenda kwenye kijiji, kwenda kwenye kata, kuja kwangu mbunge, ofisi yangu. Nimejaribu kufungua ofisi katika tarafa mbili tofauti. Pale makao makuu ya jimbo na ofisi, lakini pia na ofisi pale Mirola ambako katibu wangu na watumishi wangu kwenye jimbo wako muda wote masaa 24. Kwa hiyo mtu anapopata changamoto yoyote muda wowote, iwe usiku iwe mchana, anatufikia. Lakini pia hata namba zetu za simu wananchi wote tumewapatia, na wakipiga tunapokea. Kwa hiyo iwe mtoto iwe nani, wakati wowote anapokuja kutoa shida yake, Na tukajua kwamba hii ni shida inahitaji msaada, tunamsaidia. Kwa hiyo haya mambo sisi ya kuona kwamba watoto wananyanyaswa kwetu sisi sio makubwa. Naweza nikasema wananyanyasa kwamba wakati wa masika wanawaacha, ule ni sehemu, mimi nahisi kama ni sehemu ya unyanyasaji, wanawaacha wakaenda mbali mashambani, alafu bila kujua huku nani ana take care kwa hawa watoto.
Ule ni ya anatekea wale watoto. Mfuko wa maendeleo ya jimbo, nyinyi mmeufanyia nini?
Sisi kwanza tunashukuru kwamba mimi wakati nagombea niliweka kipaumbele elimu, elimu, elimu. Kwa hiyo kiwango kikubwa cha fedha, mimi napokea milioni 37 kwa mwezi, kwa mwaka kwenye jimbo langu. Kwa miaka hii miwili maana yake tayari nishapokea zaidi ya milioni 70 and something, na kwa kiwango kikubwa sisi tumewekeza kwenye kujenga miundombinu ya elimu, sana sana ni shule za msingi, na katika maeneo ya sekondari ni kuweka umeme kwenye shule za sekondari na nyumba za walimu.
70.
Kwa mfano kwenye mwaka jana tulikuwa na project ya kuhakikisha nyumba zote na madarasa yote ya sekondari katika jimbo, katika zile shule 7 zote zinawaka umeme, jambo ambalo tumefanikiwa. Sasa hakuna shule ya sekondari katika jimbo langu ambayo haiwaki umeme wala nyumba za walimu ambazo hazina umeme.
Haina umeme. Ndio, hongera.
Na jambo la pili ambalo tulikuwa tumelifanya sasa ni kuna maeneo yana population kubwa, shule ya msingi iko moja, tumeongeza. Mfano pale Kilangala, darasa moja mwaka jana nilikwenda nikakuta kuna darasa moja la kwanza liko wanafunzi 180. Hii mambo ya elimu bure imewa motivate sana kupeleka watoto.
Watu wengi wanakuja.
Kwa hiyo unakuta darasa la kwanza wanafunzi 180, walimu hawezi kucontrol, hawezi kufundisha vizuri. Kwa hiyo tumeanzisha ujenzi pale wa shule ya msingi kwa kutumia mfuko wa jimbo. Na hivi ninavyosema mwezi wa kwanza ile shule inaanza, itafunguliwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwangu mimi ni very proud. Tumeelekeza kwenye maeneo machache, lakini ni maeneo ambayo ni tangible na visible. Mtu anaweza akaona na akasema kwamba hapa imeanzishwa shule. Pale Milola kuna shule ya msingi Legeza Mwendo tumeanzisha kutumia fedha mfuko wa jimbo, na hivi sasa ninaposema iko kwenye hatua ya kupaua na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi mfuko wa jimbo tumeutumia kwenye kujenga miundombinu, hatujautumia kwenye kuwezesha. Kama kuna kosa ambalo nimelifanya ni kuwezesha vijana na mambo mengine kwa kutumia fedha mfuko wa jimbo, lakini kwenye miundombinu tulibase kwenye miundombinu, na hivi sasa tunapokwenda, kwa sababu mfuko wa vijana upo kwa halmashauri na tunautumia vizuri, na vijana wanapata mkopo na vijana wanapata usaidizi wa kutumia fedha zetu ambazo tunakusanya ndani ya halmashauri yetu.
Ndani ya halmashauri.
Yeah.
Mwisho unamwambia nini mwananchi wako wa Mchinga?
Kwanza mimi ninachoweza kusema ni kwamba tuendelee kushirikiana, lakini pia yale ambayo tunahimizana kwamba tufanye kazi, basi tunafanya. Mimi nimekuwa na utaratibu wa kutafuta, wa kujua, wa kufanya focus ya masoko ya mazao ambayo wananchi wangu wanalima mapema, na kuwaambia mwaka huu limeni kitu fulani, nimeona kwamba linaweza kikatulipa. Mwaka huu limeni kitu fulani, nimeona kwamba kinaweza kutulipa. Na kwa bahati mimi kwenye bunge niko kwenye kamati ya kilimo ya bunge, kwa hiyo nina uwezo wa kufahamu hata mwenendo wa masoko ya mazao mapema, nikawaambia wananchi. Kwa mfano mwaka huu nimewaambia walime ufuta na possibility kubwa kwamba soko la ufuta linaweza likaimarika mwaka huu. Kwa hiyo ile tabia ambayo nimejijengea kila mwaka kuwaambia mwaka huu fanyeni hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, basi waendelee kuniamini, na hamna mwaka ambao waliniamini nikawaangusha. Kwa hiyo waendelee kuamini kile ambacho ninawaeleza.
Asante sana na hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante, nakushukuru sana. Asante, nakushukuru.
Asante sana mtazamaji wangu, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, hii ni Raising Up Friendship. Tumemsikia mbunge wa Mchinga Mheshimiwa Bobali, ana mengi sana anawafanyia watoto na wananchi wa jimbo lake la Mchinga. Endelea kuwa nasi, twende kwenye nguvu ya binti. Ikiwa ndio kwanza umeingia katika chaneli yako hii ya Channel 10, hii ni Raising Up Friendship. Bila kusahau, tembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram, tunapatikana kama Raising Up Friendship. Kule tunajadili mada mbalimbali za malezi na makuzi ya mtoto. Endelea kuwa nasi. Moja ya vitu ambavyo vinaonekana haviwezekani kabisa kwa mtoto wa kike ni kufanikiwa. Hii ni kwa sababu ya mila na desturi, lakini vile vile nafasi chache ambayo mtoto wa kike anapewa katika jamii. Lakini katika jamii hii ambayo mtoto wa kike hana nafasi na mila na desturi zinambana, kuna mabinti ambao wamefanya vizuri sana sana katika jamii yetu. Hapa leo tuko na mkurugenzi wa Doctors Plaza, Sofia Byanaku. Sofia, I say hongera sana.
Asante sana.
Wewe ni kati ya wale mabinti wachache ambao changamoto imekuwa fursa.
Ndio.
Ni historia yako ni ipi, binti ajifunze kupitia wewe?
Okay, asante sana Hilda kwa nafasi hii. Mimi kwa majina naitwa Sofia Byanaku na ni mama wa watoto wawili, nimeolewa, nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimemaliza mwaka 2005 na nikafanya degree yangu ya pili katika chuo cha Muhimbili. Na vile vile pia nimeshawahi kushiriki mashindano ya Miss Tanzania mwaka 2001.
Kwa hiyo ni misi.
Aliyepita.
Unajua ukishakuwa misi mara moja wewe ni miss forever.
Hivyo eh? Basi haya ni Miss Mama.
Ni misi mama. Ehe.
Yeah.
Kama mwanamke ambaye ameolewa, mara nyingi wanawake wakiolewa ndoto zao zinarudishwa nyuma.
Ndio. Ndio.
Kwako imekuwaje ukaweza kusema hapana, na nimeolewa lakini niende mbele?
Naweza kusema labda kwanza inaanza na wewe mwenyewe, kwa sababu sidhani kama mtu anaweza kurudisha nyuma kabla wewe hujajitambua, hujajua thamani yako. Kwa nadhani labda mimi kabla ya kuolewa, labda mtu ambaye amenioa aliona kwamba huyu mtu anajitambua na anajua thamani yake na ndoto yake iko lazima ndoto yako ijulikane na mwenza wako.
Na ndoto yake inaenda sehemu. Yeah.
Kwa ndoto yangu ilikuwa nje na aliona na akai support.
Na ni changamoto kwa mabinti wengi wakiwa wanatafuta ndoa, ndoto zao wanazificha, cha kwanza wanatafuta ndoa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwako haikuwa hivyo.
No, hapana, kwangu haikuwa hivyo kwa sababu nilikuwa niko tayari naifanyia kazi ndoto yangu wakati ananikuta. Kwa hiyo sio kitu ambacho nimekifanyia kazi nikiwa ndani ya ndoa.
Okay.
Kwa hiyo amekikuta kama nina ndoto na amenisaidia kufika mpaka hapa nilipo.
Kwenye ndoto ya Doctors Plaza, wazo hili lilitoka wapi?
Ndio. Mimi degree yangu ya kwanza nimesoma mambo ya jamii na nikaajiriwa benki kwa kazi yangu ya kwanza, lakini nadhani niliajiriwa kwa sababu tulikuwa natafuta kazi ili nilipwe. Lakini pia ni kitu kizuri ambacho kilinijenga kikanifungua mambo mengi sana. Kwa hiyo nimefanya kazi kwa miaka kama 6, and then sikuwahi kuwa na furaha. Kwa hiyo nikapata chance ya kwenda kusoma degree yangu ya pili. Nikaenda kusoma mambo ya utawala wa afya na mambo ya sera za afya. Kwa hiyo baada ya Muhimbili ya
Muhimbili hapo. Kumbe Muhimbili hawasomeshi tu madaktari na vitu na utawala.
no, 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 no. Na utawala wa mambo ya afya pia wanafanya ya.
Aha.
Kwa hiyo baada ya kumaliza nikatafuta kazi tena, lakini sikubahatika kupata kazi ambayo naipenda. Kwa kwenye kuangalia kitu gani cha kufanya, nikaona kama kuna hiyo changamoto ya huduma za kiafya. Nikaona kwamba kwa nini nisitumie fursa hii kufanyia kazi jambo hilo. Kwa hiyo ndo mpaka nimefika hapa.
Okay.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Mamisi wengi wa zamani wa enzi zenu wengi wamefanya vizuri, wana vitu vyao vizuri vimesimama. Hao wengine sijui bado hawajakuja vizuri tukawaona.
Ndio.
Lakini siri yenu nyinyi ni nini? Mlikuwa mnafundishwa kitu gani cha ziada?
Mi kiukweli nadhani naweza kusema Miss Tanzania ni kitu kizuri sana ambacho nimekifanya. Hata hivyo wakati naenda kwenye Miss Tanzania tayari nilikuwa na malengo yangu. Malengo yangu hayakuwa mimi kuwa Miss Tanga, hapana. Hiyo ilikuwa ni part tu ya maisha yangu, ni kama michezo. Kama mtu mwingine anapocheza football, sijui basket, ina mwisho wake, lakini lazima uwe na malengo. Kwa wakati mimi nimeingia Miss Tanzania nilikuwa nimeweza form 6. Nikasema kwamba nataka kufanya Miss Tanzania kwa sababu niko idle, ni kitu ambacho nitajifunza, nitajua vitu vingi. Kwa kwanza kuingia kwenye Miss Tanzania mimi imenifanya nitembee karibu Tanzania nzima. Nimetembea karibu mikoa yote, nimejifunza vitu vingi, nimejifunza kukaa na watu, kuongea na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ile ilikuwa ni platform, wazungu wanasema. Ni daraja la kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mimi by the time nimeingia chuo nimeshafanya Miss Tanzania, nimeshakuwa exposed kwenye vitu fulani.
Haikukusumbua chuoni?
Hapana, kwa sababu nilikuwa na malengo tayari. Alafu wazazi wangu walikuwa wameshaniwekea mikakati kwamba yani kusoma ndo ni lazima yani.
Ni lazima.
Kwa hiyo Miss Tanzania it was just by the way. By the way, lakini ilikuwa ni daraja la mimi kunifikisha sehemu fulani. Kwa hata mimi nimesoma chuo, sikusoma chuo kwa shida kwa kweli. Nimesoma chuo nikapata kazi huku nasoma, nilikuwa nafanya kazi chanel10 tena, nakumbuka Maria Sarunga alinipa kazi ambayo nilikuwa nafanya kazi mara mbili kwa wiki.
Unasoma.
Baada ya vipindi vyangu naenda kurekodi vipindi vinarushwa, ambapo mimi kila mwisho wa mwezi nalipwa.
Unalipwa.
Kwa hiyo yani ilikuwa ni kitu ambacho kimenimuona, ningekuwa sio mimi nisingepata labda ile kazi.
Usingepata hiyo.
Kwa hiyo ni daraja na nilikuwa nina malengo tayari.
Umaarufu umekuathiri chochote?
Somehow yes uliniathiri, lakini kwa sababu nina misimamo tayari.
How?
Kwa sababu nilikuwa najua malengo yangu. Malengo yangu sio ilikuwa sio mimi
Ulikuwa naamini ulikuathiri kwa namna ipi?
kwa namna moja, lakini pia niliweza kusema kwamba niliwa prove wrong wale watu ambao walikuwa wanaona labda umaarufu wangu labda mimi ni mtu wa aina fulani, especially wakati tuko chuo tunaingia, walikuwa na ile tabia kwamba wanaona kabisa ukiwa miss wewe huwezi kusoma labda au utafeli au nini.
Umaarufu ni
Kwa hiyo vitu kama hivyo hata walimu walikuwa wanakuangalia kwenye mtazamo tofauti. Ya ukikosa darasani tu unakuwa noted, hajaingia darasani.
Tofauti. Huyu hayupo.
Huyu labda anakuwa exactly.
Mambo yao ya umisi hayo.
Kwa hiyo yani vitu kama hivyo vilinifanya niwe pale, nisijiangushe au nisiwafanye wale watu wafikirie kwamba kuwa Miss ni kitu kibaya au huwezi kusoma vitu kama hivyo ya.
Mm. Unamshaurije binti kama wewe ambaye ana ndoto lakini labda ni maarufu au si maarufu, ila anashindwa kwenda kwa sababu tu yeye ni mtoto wa kike?
Mimi nadhani ni kwanza ni kutokukata tamaa. Kutokukata tamaa, lakini pia sisi kama wazazi ni vyema kuwaongelesha binti zetu, kuambia kwamba yani haya maisha hakuna kinachoshindikana.
Mm.
Kila kitu kinawezekana na lazima mtoto awe na malengo. Na unajua malengo mengi lazima wazazi tuwajengee mabinti zetu au watoto wa kiume kwamba lazima uwe na malengo ili uweze kufikia sehemu fulani ya maisha.
Mm. Mm.
Yeah, kwa vitu kama hivyo lazima tuwajengee mabinti zetu. Kwa sababu binti mimi siwezi kumwambia hata, lakini hata sisi watu basi unajua ndio maana wanasema mtoto wa mwenzako ni wa kwako pia ya.
Ni wa kwako eh.
Kwa mimi ninachotaka kuambia mabinti wengine kwamba yani lazima uwe na malengo, lazima ujitambue, lazima ujue thamani yako kwamba wewe ni binti una thamani gani kwenye hii dunia.
Mm. Okay, tunapomalizia, unakumbuka kitu gani ambacho unasema huu ulikuwa ni msingi ambao nimejengewa na wazazi wangu ukanifanya mimi Sofia ambaye niko leo?
Okay, naweza kusema ni msingi ambayo haifanyi kazi kwa sasa hivi.
Mm-hmm. Ilifanya.
Lakini ilifanya kazi sisi wakati ule. Kwa sababu mimi nakumbuka mamangu alikuwa ni mkali sana.
Mm.
Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa nikifikiria nikivifanya hivi yule mwanamke nitarudije nyumbani, umeelewa?
Mm, mm, mm.
Au babangu pia alikuwa ni mtu mkali sana, alikuwa ni mtu yani ni mstari ulionyooka.
Mm.
So wazazi wa sasa hivi lazima labda ukae na mtoto umuongeleshe sijui nini. Sisi wazazi wetu ilikuwa ni kwamba lazima ufanye hivi na lazima ufanye hivi.
Mm.
Kwa nadhani ni kitu ambacho I think imenifanya pia niwe kwenye mstari.
Mm.
Lakini pia labda na Mungu unajua vitu vingine. Kwa sababu kuna wazazi ambao walikuwa wakali kweli lakini bado watoto hawakuwa watoto wema ya.
Mm. Watu hawakuwa ya
Kwa hiyo pia nadhani ni lazima wazazi tuwajengee misingi hiyo ya kuwaelimisha watoto, lakini pia kumuomba Mungu.
kumwomba Mungu.
Yeah.
Hongera sana Sofia, asante sana kwa kuwa na sisi leo.
Asante. Asante sana Hilda.
Mtazamaji wangu, kitu ambacho Sofia amekisema ni kwamba wazazi ni lazima wawe na misimamo. Mtoto wako ajue kabisa kwamba nikifanya hiki hiki mzazi wangu hawezi kukivumilia, nikifanya hiki hiki mzazi wangu hawezi kukikubali. Ni nani anajenga misingi hiyo? Ni sisi walezi na wazazi. Basi kwenye Nguvu ya Binti hatuna la ziada.
Oi, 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 oi. Kama kawaida tumekuwa tukizunguka mitaani hapa na pale. Leo niko Mikocheni B, right? Maeneo ya Sidea. Twenzetu tukajionee vijana walioko ndani wana nini. Tuungane kwenye Vijana na Ujana. Leo tuna mada inasema kwamba inakuwa ni aje hawa wasanii wa kizazi kipya wamekuwa wakivaa mavazi ambayo si ya kinidhamu kutokana na utamaduni wetu wa Kitanzania. Niko na vijana hapa ambao wao wako moja kwa moja kwenye tasnia hiyo, wataenda kutuambia wao mtizamo wao wamelichukuliaje hilo. Tukianza na bro hapa. Mambo vipi?
Yes.
Karibu.
Asante. Naitwa Lasi Mwenda ali maarufu jina hilo. Mi nadhani ni mtizamo wa vijana wa sasa, maana mavazi wanaiga kutoka nje kusema kweli.
Wanaiga kutoka nje,
Yeah. Ndio kwetu hapa tuna mavazi yetu ambayo kidogo tukifuatilia hata mavazi yale ya kimila kitamaduni, tunaona kweli kuna ngoma za kimila kidogo vitovu vipo nje. Eh?
Yeah.
Lakini hapa unaona kidogo wamejistiri, chini wamejistiri.
wanajisitiri maeneo fulani.
Yeah.
Yeah, lakini ukiangalia kwa undani zaidi dada zetu sasa hawastiri hapa, wameachia. Tatizo nalo moja hapo.
Mimi naitwa Juma Mataluma. Kauli tumeisikia na wajua ndio rais amekuwa mkali sana na ni vizuri, lakini kwa sisi sasa, kama mimi mwenyewe msanii, mimi sijatoa nyimbo hizi za kuonyesha hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa kama sijatoa hiyo nyimbo ya kuonyesha, na sasa hivi dunia ilivyobadilika, ukitoa vitu vya kiunyonge unyonge vya kipole, mimi niseme yani vya heshima, vya heshima na taadhima, au sio?
Ambavyo vya kuvaa. Okay. Ndio.
Baba, mimi nakwambia utaula wa chuya mjini hapa.
Kwa hiyo wewe ule wimbo wako uliula wa chui
Yeah. Yaani unakula wachuya kweli? Yaani una bounce. Kwa hiyo watu wanapenda kuona vile, yani kama kwenye asili tukae kiasili, kwenye bongo flavor tukae kweli kibongo flavor, kwenye yani kila kitengo kiwe kina na hiyo nani yake.
na namna yake.
Na kwa kina dada ujue siwezi Yani bila kuonekana vile kiukweli, yani mimi narudi pale pale, yani utaula utabounce.
Mimi nikiangalia kwenye upande wangu naona si sawa akina dada kuvaa nguo fupi au kuwa utupu kwenye video. Lakini kwa sisi wasanii sasa hivi hasa soko letu la Tanzania linahitaji vitu vingi kwa convince watu
Ndio.
Kama kubusti fulani hivi.
Yeah.
kama kuboost, ili kwa sababu sasa hivi hatuuzi tena kwenye audio,
Yeah.
Okay.
tunauza kwenye video.
Yeah, ndio.
Mimi nimeielewa hii point ya mheshimiwa, na nafikiri wengi wetu kwa sasa hivi tumeshindwa kuelewa utamaduni wetu
Ndio.
Yeah.
katika mavazi ukoje, na ndio maana ilifika kipindi tukaja kusikia au tukaja kuona kwamba tunahitaji kupata vazi la
La Kitanzania.
Kitanzania, lakini sijajua mpaka leo limefikia wapi.
Limeishia wapi?
Umeona hiyo na hiyo no neno.
Umenielewa? Na ndio maana sasa hata msanii yoyote atakayekuja na kitu chake ambacho kinahusu sanaa, kwanza cha kwanza anaangalia sehemu aliyopo na
Naam. Na. Ndio.
Okay.
mashabiki wake wanahitaji kitu gani.
Lakini watu wazazi wanashindwa kutizama TV wakiwa na watoto wao.
Na.
Hilo mnalizungumziaje? Kwa sababu rais mwenyewe amesema kwamba mimi napenda muziki na ni mshabiki wa muziki, lakini nashindwa kutizama kwa sababu unakuta ukitizama watu wako uchi.
Naam. Naam.
Kaka, turudi kwako.
Yes, kweli. Mimi bwana naitwa Tamaduni. Naona bwana watu wamebezi sana kuvaa vitu vya Ulaya. Inaonekana kabisa kwamba wanakukopi kumezidi. Unaona minogea ni kunogesha nogesha kumezidi.
Okay.
Kwa hiyo sasa naona kama bidhaa muziki kama sasa kama wanavyosema muziki ni biashara, unaona kama mtu asipovaa, mdada asipovaa uchi,
Naam.
Auzi.
asipovaa ile maungo yako wazi wazi, mavazi ya nje pati Ulaya, hawapati views, viewers wengi.
Party followers. Mheshimiwa, tumekusikia, mabadiliko yawe kwa wote.
Na vazi la taifa
Tunalisubiria.
Mtazamaji, umeweza kujionea mwenyewe vijana jinsi walivyochangamka na kuchangia mada.
Naam.
Kama kawaida, usisahau kunifollow kwenye Facebook pamoja na Instagram kwa kuandika Ana Mwalongo. Ulikuwa nami, naomba nikurudishe kwa dada Hilda Ngaja mpaka wiki ijayo.
Oyo.
Bye bye.
Shukrani za pekee kwako mtazamaji wangu kwa kufuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kuna mengi tumeongea, kuna mengi umeyaona. Basi nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukiwasiliana nasi kwa kutumia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante sana Channel 10 kwa kurusha matangazo yetu haya. Timu nzima ya Siabi, shukrani za kipekee ziende kwao. Asante sana Director Abi, Leonard Mkushi na Roger Kibomba. Lakini vile vile nimshukuru sana mbunge wa Mchinga ambaye amefunga safari kutoka Lindi mpaka hapa kuja kuongea na sisi. Kuna mengi umejifunza. Asante pia Darling V Makeup kwa kututengeneza vizuri, tumeonekana vizuri katika kipindi chetu. Nishukuru pia Shamo Hotel kwa kutupa eneo la kufanya kipindi chetu haya. Mpaka wiki ijayo kwenye Raising Up Friendship. Kwa heri.